Sheria zilizowekwa dhidi ya wanawake, aidha ni za kimila au za kidini, hazina nia ya kumkandamiza mwanamke, zina nia ya kumlinda mwanamke. Kama unaona sheria imewekwa kukukandamiza, unajitesa tu, kwa sababu asili ya mwanamke ameumbwa kubeba mimba na kuzaa na kulea. Mwanamume yeye anaenda kutafuta, analeta kwa ajili ya familia yake. Sasa hawa watu majukumu yao hayawezi kuwa sawa. Hii 50 kwa 50 kwamba wanaume na wanawake ni sawa, sio kweli. Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu hawa wawili majukumu yao ya kiasili ni tofauti. Lakini cha ajabu sasa hivi kina mama wengi wanalazimisha kuwa wanaume, yaani wasimame kwenye nafasi za wanawake na wasimame kwenye nafasi za wanaume kwa wakati mmoja. Lakini hayupo mwanamume rijali anayelazimisha kuwa mwanamke. Mwanamume anabaki kusimama kuwa mwanaume siku zote. Ndio maana wanaume sasa hivi wamevurugwa. Wanajaribu kuanzisha mahusiano, wanawake wanawasumbua kwa sababu wanawake hawana utii, hawana heshima. Wanaume wanataka kusimama, lakini wanawake wanawakwaza kwa sababu wanawake ni kama wanashindana nao. Mwanamke akisimama kwenye nafasi yake, dunia itakuwa sehemu salama sana ya kuishi. Kila mwanaume atakuwa na mwanamke wake na kila mwanamke atakuwa na mwanaume wake. Kutakuwa hakuna masingo madha wala hakuna mabinti ambao wanahangaika hangaika tu na kutangatanga duniani. Mwanamke arudishe heshima yake dhidi ya mwanaume, muone kama watu watasumbuana. Wanaume wengi hawapendi kuwa single, ni kwamba watamuoa nani? Watamdeti nani? Kila mwanamke ni mjuaji. Mwanamke ukimheshimu mwanaume anakupa hata vya ziada, atakuhudumia mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Lakini ukijitia ujuaji, naye atakususa. Rudisheni heshima yenu wanawake, muone kama mahusiano yatawasumbua, muone kama ndoa zenu zitayumba. Hakuna mwanamume mkorofi dhidi ya mwanamke mnyenyekevu.